Ni nini? Mtu yeyote ambaye hajaokoka hawa, hata tukimwombea, mashetani atakaa nje siku 2, siku 4, yanarudi tena ndani yake. Anasema twendeni tukalitese tumbo, twendeni tumrudie. Kwa nini? Mtu yeyote ambaye hajaokoka, manake ndani yake si Roho Mtakatifu hayupo. Kwa mwili wake, mwili ni nyumba, kwa hiyo nyumba inataka roho ya kukaa. Kwa hiyo isipokaa Roho Mtakatifu, maana atakaa majini, vitakaa vitu vingine. Kwa hiyo wewe ukiokoka, maanake Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Utashangaa zile ndoto za kukabwa, ndoto sijui za kulishwa vindu gani. Mimi nimekutana na padri mmoja ambaye huyo padri ndiye alimuunganisha yule dada, alikuja ile siku Jumapili, alikuwa haoni yule. Yule padri ni aliombewa, amehangaika miaka 8 na kichomi, vichomi vinasumbua, anasomaga na vichomi, yuko Ufaransa huko. Ndiye alinileteaga simu hiyo. Padi, kwa nini padri usingemsaidia labda kunywa maji ya baraka? Kinachomsaidia mtu sio kunywa maji ya baraka, sio ukikubali tu kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu, kuchanjwa hautochanjwa tena na mtu, hautolishwa nini, hautafanya, utashangaa ile hali. Yaani kuna amani kwanza itaingia ndani yako, kuna kitu fulani utaanza kukisikia, kwa sababu watu wanatembea na mashetani hawajuagi. Yaani hata hapa nikikuangalia hivi, labda nikwambia una mashetani, wewe huwezi kujua, utasema mtumishi naye anaongea, mbona najitambua mimi ni hawa, ila huwezi kuyajua. Utajuaje? Baada ya kuokoka ndo utakuja kujua, ah, kumbe nilikuwa nimefungwa vile, kumbe ndo nilikuwa nimefungwa kitu kile. Sababu kuna vitu, kuna tabia Mungu ataanza kuzibadilisha ndani yako. Ni kweli labda ulikuwa na tabia nzuri, ila kuna kitu kilikuwa kijabadilika, wewe ukioni. Kuna namna utaanza kusema jamani, mimi sio kama ya yule. Kuna namna fulani Mungu anakubadilisha.